Mtume amekataza mambo matatu. La kwanza, kaburi kutiwa chokaa au marumaru au taa liyo linang'ara usiku. Mtume amekataza hili. La pili, amekataza Mtume watu kukalia makaburi. La nne, Mtume amekataza watu kutembelea juu ya makaburi, juu kabisa, una uhakika. Achilia mbali haya makaburi yetu yamejaa, lakini vyema basi fuata ile njia ambayo imekuwa ni ada. Lakini utakuta juu ya kaburi mtu anaketi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayesimulia Abi Huraira asema Mtume, la an yajlisa ahadukum fi jamrat, la an yajlisa ahadukum fi jamratin fatuhrik thiyabahu fatakhallasa ila jildi khairun lahu min an yajlisa ala qabri, akhrajahu Muslim. Mtume asema mmoja wenu kukalia kaa la moto, akakalia kaa la moto, kaa la moto lile likachoma nguo zake, likapitiliza mpaka likaenda likachoma ngozi yake, kwake ni bora kuliko kukaa juu ya kaburi, kuliko kukaa juu ya kaburi. Yaheshimuni makaburi, yaheshimuni makaburi. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amepokea Uqba ibn Amir ambaye katika Sahihi Muslim asema, la an yamshi ahadukum ala jamratin au sayfin au akhsifa na'li rijli khairun lahu min an yamshi ala al-kabri, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu kwenda kukalia, kutembea juu ya kaa la moto, au panga akauweka vizuri akakanyaga juu akamkata, au viatu vyake akachukua sindano kwa mguu wake ili atarizi ashone kiatu chake kilichopasuka, ni bora zaidi kuliko yeye kutembea katika kabla kabri muslim, kuja kutembea juu ya kaburi ya Muislamu. Kikubwa zaidi tunatakiwa sisi kurudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna ya Mtume, sunna pale Mtume anapoamulisha jambo. Nilisoma hadithi kule, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, katika mkadima, mwenye kutenda matendo yale ambayo hayamo kwenye hii dini yetu atarudishiwa. Alafu wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyekuleteeni Mtume chukueni, na yale aliyokukatazeni Mtume acheni.